Kwingineko, utoaji wa huduma za afya katika hospitali za Nakuru uliendelea kama kawaida, mgomo wa madaktari kaunti hiyo ukiingia siku yake ya pili hii leo. Wagonjwa waliendelea kupata huduma katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru, wengi wao wakihudumiwa na maafisa wa kliniki, wauguzi pamoja na wanafunzi ambao wanaendelea na elimu ya matibabu. Hata hivyo, huduma za dharura na upasuaji ambazo huhitaji madaktari na wataalamu wa afya zimeathirika pakubwa, kwani wengi wa madaktari wanaendelea na mgomo huo. Madaktari hao walianza mgomo siku ya Jumatano wakilalamikia kutosawazishwa kwa mishahara ya wahudumu wa afya, kupandishwa ngazi, kuajiriwa kwa madaktari zaidi na vilevile kuajiriwa kama wafanyikazi wa kudumu.
Vile nilikuja leo hii hospitali, nimefika hospitali nikapata madaktari na wakanisaidia sana, nilihudumiwa vizuri. Ninaona inaendelea, mimi naona watu wanatibiwa, hata ionekani kama iko mgomo.
Nilikuwa nimeleta mgonjwa akahudumiwa na watu wanatibiwa, naona watu wanapata matibabu. Naomba wagonjwa wazidi kutibiwa na okay, kusikuwe na mgomo. Kukiwa na mgomo pia wagonjwa huko ndani wanaumia.
Nilikuja hapa saa 10 ya usiku, kakuta manurses kwa na shida ya kifua na pressure, na wakanihudumia, nikawekwa dawa na ingine nikanunua, lakini hakuna madaktari. Kaunti tusaidie madaktari warudi kazi, ndio tupate usaidizi zaidi.
Naomba our governor ashughulike, atafute namna ya kuongea na madaktari wetu, kwa sababu hakika ni kwamba wagonjwa ni wengi, wako hospitali wanaumia na wanahitaji hao madaktari. Wengine wakikosa hiyo pesa ya kwenda private, hakika ni kuaga wataaga dunia, na hiyo sio ombi letu. Sasa tungeomba tu our governor mpendwa Susan Kihika ashughulikie madaktari wetu, ndio kazi iweze kurudi na iweze kufanyika kama kawaida.
Na kizaazaa kilizuka katika eneo la Katani, sehemu ya